Yes, bana, jambo mwana michezo, karibu kokote pale uliko nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mapema hii leo majira ya saa 7 wametangaza chuma kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania. Hapo namzungumzia Kelvin Nashon Naftal, kiungo mkata shombo ndani ya viunga vya Msimbazi. Lakini jana wananchi Young Africans wao wameachia zao kutoka pale Fountain Gate Academy. Na kubwa zaidi tuko hapa na Shabani kuangazia ujio wa Kelvin Nashon Naftal. Utakwenda kuongeza nini hasa kwenye kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao? Shabani, kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa poa, pam pam kabisa.
Nimeona chuma tayari kimetambulishwa hapo, unamzungumzia Kelvin Nashon Naftal kwenye eneo la kiungo mkabaji. Anakwenda kuungana na Yusuf Kagoma. Ujio wake unaashiria nini na nafasi yake ikoje kwenye viunga vya Msimbazi?
Kwanza nimefly ni lon modo wa mchezaji wetu beki, labda kuna wengine hawamjui Kelvin Nashon mwenyewe. Kelvin Nashon mwenyewe yuko kulikuwa tulikuwa tuna mwenyewe David Naftali na ndio role model wa Kelvin Nashon Naftali. David Naftali alikuwa beki, lakini hata Kelvin Nashon Naftali ni kiungo, lakini role model wake ni mwenyewe Nashon ambaye tulikuwa naye Simba, alikuwa beki. Kwa hiyo yule kijana Kelvin Nashon nadhani kafuata nyayo za role model wake ambaye kachezea Simba, David Naftali. Kwa hiyo karudi kaja kwenye timu ya role model wake ambayo hata na yeye alikuwa anapenda vile anavyocheza David Naftali.
Ameanza kufyatua makombora.
Sisi hatuna makelele. Viongozi wamesema tutulie, wanatusajilia watu wakuja kupambania Simba, sio watu wa mipango mipango, comedy comedy. Kwa hiyo sisi tumetulia na tunadhani bomu letu la kwanza leo ndio hilo, kiungo mkata shombo. Mtu hatari Kelvin Nashon. Hamna mtu asiyojua hiyo kazi. Alafu sio mchezaji wa kukurupuka kwamba eti labda uwezo wake wa kucheza kwamba eti kajifunza kijiweni. Ametoka kwenye academy za mipira. Tumeona kacheza kwenye under 20 nyingi, lakini tumeona vile vile kacheza chini ya miaka 17, kacheza under 20 kwa mafanikio hata timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana.
Wengine wanasema anakwenda kupotea pale mbele ya Yusuf Kagoma kata kata.
Maneno yao, lakini si hatupotezaji wachezaji. Yaani mchezaji akipotea labda aje pale atake starehe. Akija pale akapa hela alopata akafanya starehe kweli atapotea. Lakini na uhakika Kelvin Nashon ni mtu ambaye anajielewa kwa sababu katokea kwenye familia ya mpira na anajua mpira maana yake nini. Mimi na uhakika kabisa atazingatia kile kinachotakiwa kufanya ili kazi yake iwe ilotukuka.
Anakuja kuongeza nini hasa kwenye kikosi cha Simba kwa mtazamo wako?
Mchezaji mzuri, ni kiungo na tunahitaji viungo wakabaji kama Yusuf Kagoma alikuwa akiumia au akipata akipumzika, hamna mtu wa kuja kuziba nafasi yake. Kwa hiyo unapomzungumzia Kelvin Nashon na Yusuf Kagoma ni wale wale wamba, lakini ukiachia hivyo kuna Simfuko pale, hao wote katakata. Yani hao wote waliosema wanakata umeme. Yani wewe ukija na mipango yako basi wao wanaenda kuharibu mipango.
Sasa hii replacement wa Yusuf Kagoma ni Kelvin Nashon Naftali mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. Labda wengine walitarajia eneo hilo tiba zaidi angepatikana mchezaji mkubwa wa kimataifa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kelvin Nashon Mtanzania, lakini mchezaji wa kimataifa. Kwa sababu hata mashindano ya kimataifa Kelvin Nashon katwanga vizuri tena na timu ambayo alicheza yeye ya vijana akiwa lazima namba 6, timu ilipata mafanikio. Kwa hiyo mimi sina doubt na hilo, hata kama lazima kwenye nafasi ya namba 6 watatafuta wachezaji wengine ambao kidogo wana uzoefu, lakini hata Kelvin Nashon akitoka mwingine akiingia yeye, nadhani mimi sina doubt na hiyo.
Tarajie jingine mara baada ya bomu la leo?
Wametuambia bado. Kwa hiyo sisi hatupigi makelele, dawa kuweka bando, ukiambiwa tuweka bando tunaweka bando na kazi inaendelea.
Upande wa pili Juma Abushiri, kijana zao la Fountain Gate Academy na amecheza Serengeti Boys ambayo imefika hatua ya fainali ya AFCON ambayo ilipoteza katika mchezo dhidi ya Senegal. Tumeona ametambulishwa ni kijani na njano, green and yellow. Wanasema kipaji kinakwenda kuendelezwa pale Jangwani, na umeona pengine utambulisho wake. Wananchi Young Africans wamezamiria kwenda kufanya balaa msimu huu.
Kijana mzuri, aende akapambane, yani mzuri lakini aende akapambane kwa sababu sehemu anayoenda na mambo mengi. Kwa hiyo aende pale akapambane, ni mchezaji wa Kitanzania. Mimi namtakia kila la heri kwenye mapambano yake ya kimpira, akafanye kazi yake iliyompeleka pale, aache mambo mengine then aweze kuendelea mbele. Nilisikia kuna ofa kutoka Genk lakini alikataa. Sasa Siwezi kuingilia maisha ya mtu, lakini kwa pale alipoenda namwambia kijana apambane, apambane.
Angeenda Genki ingekuwa vizuri zaidi.
Aingie kwa vizuri, kwa sababu tumeona Kevin John sasa hivi ni mchezaji mkubwa na ana mafanikio ya kimpira na katokea kwenye akade, kwenye nani ya Genki ambayo alikuwa kaka yake Mbwana Ali Samatta. Na unapozungumzia Genki na maana unazungumzia klabu ambayo Watanzania wanaishi kama vile nyumbani. Sasa kama kweli katakiwa Genki kakataa, siwezi kuingilia sana uamuzi wake.
Lakini kwa mtazamo wa kawaida
Angeenda Genki na ndo angefanyikiwa zaidi, kwa sababu mguu wa kutoka hata mtume kauombea.
hata wewe ulitamani ingekuwa.
Nilitamani aende Genki kwa sababu kwanza umri wake unaruhusu, lakini wenzetu wazungu wanazingatia vipaji sana. Ndio maana nikakupa mfano wa Kevin John. Kevin John Mbappe wanamuita. Nadhani kila mtu anajua kazi yake, na mpaka leo anacheza nje. Thamani anaolipa Kevin John na atakaolipa Abushiri ni tofauti.
Labda ni step by step, Yanga inaweza ikawa ni ngazi mojawapo kati ya safari ya mafanikio yake.
Hawezi kutoka tena pale.
Hawezi?
Hawezi kutoka tena pale. Uwaga hawana kaida ya kuruhusu wachezaji kwenda nje.
Yanga
Hawanaga. Yaani labda mchezaji mwenyewe aforce. Hawanaga hivyo vitu. Then wakikuona wakuelewa, watakutoa mkopo, wataachana na wewe. Lakini wakuruhusu kupambania maisha yako hawawezi, kwa sababu tushaona vijana wengi wakiwa wanafeli wakiwa kwao.
ni kama kijana ameingia tayari kwenye pingu.
Kwa sababu sisi tuna mifano wakina Jerry Tegete walishapata timu, wakina Mrisho Ngasa walishapata timu, lakini watu wamewafelisha wao. Sasa ukisema yule kijana kama amemzuia kwenda Genki na wao kweli wanamtakia mafanikio yule kijana. Kwa sasa hivi wanajua hawatomtumia. Maana hawatomtumia. Mimi najua kabisa kwa nafasi zao na hao wachezaji wa kigeni wanaosajili na wale pale winga, yule mtoto kupata nafasi ni ngumu, atakuwa kama vile Dennis Nkane.
Juma Abushiri.
Atakuwa kama vile Nkane kwa sababu wao wanasajili watu ambao waliokuwa tayari. Yule ndio kwanza anatengenezwa. Fountain nadhani ni chuo cha vijana na yule ni bado kijana. Hivyo unaniambia wale wakati wanataka mafanikio kabisa timu yao ishinde watamweka Abushiri?
Kwa unataka kuniambia kijana amekwenda sehemu si sahihi kwa maana yako.
Mimi nasema kaenda sehemu yeye mwenyewe sikachagua, kakataa Genki.
Lakini kwa mtazamo
Sisi tunamtakia kila la heri, lakini kwa mtazamo wa kawaida angeenda Genki saa nyingine angezidi kukua zaidi. Yes.
na si Yanga Afrika.
Sioni yani kama kuna kwa sijui, lakini nisizungumze mengi. Lakini kwa kusema kwamba pale na ndo atacheza zaidi afanyikiwe, mimi upande wangu naona nafasi hiyo sio kubwa sana.
Kabla ya utambulisho tulimsikia Ali Shabani Kamwe akisema ya kwamba utambulisho wa kwanza tu usiposhtuka aende akapigwe viboko, na utambulisho wa kwanza amekuwa ni kijana zao kutoka pale Fountain Gate, Juma Abushiri. Mmeshtuka kama
Kashtuka yeye mwenyewe. Kashtuka nani sasa? Kashtuka yeye mwenyewe. Hata ukiingia kwenye mtandao wale nani nini followers wanasema wa Abushiri watoka jana na wa Nation wa leo wa Simba. Wa Nation yuko juu, Abushiri yuko chini. Sasa kastuka nani? Kastuka hajastuka mtu. Labda kastuka yeye.
Alisema lazima mshtuke utambulisho.
Kastuka yeye. Sasa anastuka nani? Mtambulisho wa kwanza Abushiri, unastuka nini sasa? Mimi nakwambia ukitaka kujua kama watu wanakupenda, wewe ingia kwenye mtandao uone. Nation na Abushiri ambaye katambulishwa jana na Nation katambulishwa leo saa 7. Alafu linganisha hivyo vitu viwili. Alafu utapata jibu. Alafu uone kwamba yule kastuka mwenyewe. Kastuka mwenyewe, astuke nani?
Nation ametisha zaidi.
Mchezaji mkubwa, unapomzungumzia Kelvin Nashon, huwezi kumfananisha na hao wachezaji wao. Mchezaji mkubwa na wao wenyewe wanajua kazi ya Kelvin Nashon.
Wanasema utambulisho wa Yanga msimu huu ni kama kifo tu, ni ghafla, yani kifo kinakuja ghafla, hukutarajia, hujui muda, saa wala dakika. Ndivyo ambavyo Yanga wanavyoachia makombola. Hakutakuwa na maandalizi ya kusema kwamba saa ngapi mkae tayari, mtashangaa tu chuma kama tulivyoona jana Juma Abushiri.
Wako kwenye mazungumzo ya kuombaomba. Kwa hiyo yule walomuomba labda atakuwa bado kuna vitu hajakubali. Kwa hiyo bwana tupunguzie, wanalialia. Lakini Simba washasajili. Ilichobaki ni kutambulisha, ndio maana unatajua muda wa kutambulisha kwa sababu mchezaji kashapewa mikataba, kashakubali mikataba na klabu ya Simba, kashapigwa picha, kashafanya kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unatajua muda. Ukiona mtu anakuambia muda gani hajui, ina maana yuko katika staili ya kuungaunga mwana ili mradi mchezaji yule akikubali wakati anayekubali ndio umtambulishe. Kwa hiyo wewe kama wewe mwandishi, swala la kumtambulisha mtu ghafla wewe unaona sawa? Klabu gani inatambulisha ghafla?
Ni njia waliochagua.
Hakuna njia, wako katika kuungaunga.
Hawataki mambo yao ya
Wanaungaunga mwana.
wanataka supply.
Sisi wachezaji tumewasajili na kwa sababu kuwasajili lazima upige picha, lazima uandae mikakati, kila kitu. Kila kitu kishakamilika ndio mtangazaji unamtangaza. Sasa utamtangaza mtu kabla vitu vingine hamjaelewana. Kwa hiyo wale wanaungaunga mwana.